Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, unajua kuna wachambuzi mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumzia Simba kwenye nyakati zote, lakini pia wakichambua ubora wa Simba, madhaifu ya Simba na ni kipi kiweza kufanyika ili waweze kushuhudia matokeo mazuri ambayo yataweza kupatikana uwanjani. Kwa upande wa viongozi pia wamekuwa wakizungumza mambo kadha wa kadha kutokana na mwenendo wao kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano mbalimbali ambayo yanashiriki. Lakini kwa siku ya leo na kusogezea maoni ya mchambuzi wa michezo lakini pia mtangazaji wa Clouds anaitwa Alex Luambano kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba, huku akidai kwamba uongozi kuna namna ambapo unadorora hivi. Sasa nikusogezee nukuu ambazo amekuwa akizizungumza, lakini pia mafaili ambayo amekuwa akiyafukunyua kutokana na kile ambacho kinaendelea. Naanza hivi. Kuna watu wanataka kuwekeza Simba lakini Mo ni kikwazo. Wanashindwa kwa sababu Mo anamiliki kila kitu. Hivyo basi wawaambie afungue milango, wengine nao waingie au watie hela, akishindwa aache kabisa. Hiki ninachozungumza, kuna mjumbe wa bodi anaweza kuja kukanusha, na mkaribisha aje akanushe kwenye kipindi mbele yangu. Hii Simba leo inaitwa Makolo ni kwa sababu ya Mo. Jezi zimejaa makolokolo. Jina la Makolo limetokana na bidhaa za Mo. Nimefanya tafiti, kuna baadhi ya wachezaji wanadai sign fee, ada ya uhamisho na usajili. Bonus zinalipwa on time kwa sababu wanaoahidi ni Try Again na Mangungu, na wanaahidi ndani ya uwezo wao. Yeye sasa hivi kakaa mbali, ikitokea lawama ni Mangungu na Try Again, lakini anayewafanya Simba wamefika hapa ni Mo. Kama mashabiki wa Simba wanataka suluhu, aambiwe Mo aiache timu au arudi afanye kazi kwenye nafasi yake, na kwa mfumo uliopo wanaweza wakarudi kubadilisha mfumo wa uwekezaji. Uwekezaji wa mtu mmoja kushika share zote 49 unamtengenezea nguvu ya kuona yeye ndio ana power. Yanga waliliona hilo kwenye uwekezaji, wametoa nafasi kwenye zile asilimia 49 kwa mtu zaidi ya mmoja. Ukimweka mmoja anajiona yeye ndiyo mmiliki, na hiki ndicho kinachowakuta Simba. Mo anaweza kutamka timu nimeinunua. Wana Simba nawaambia leo, mumfuate Mo, mumwambie awachie Simba yenu au arudi kwenye nafasi yake. Na kingine, mrudi muangalie kwenye mfumo wenu wa uwekezaji, mbadilishe mfumo, uruhusu wengine kuingia. Kwa uchunguzi wangu niliofanya sasa hivi, anayewasumbua Simba wanashindwa kukaa sawa ni mwekezaji wao Mohamed Dewji. Mohamed Dewji sasa hivi ndio tatizo la Simba. Kama wana Simba wajui, toka alipoacha nafasi yake timu kaitelekeza. Yaani Mo tangu ambapo ameachilia nafasi yake kwa kusema kwamba yeye ni mwenyekiti na kuanza kuwa rais wa heshima, ndio timu ambapo aliitelekeza. Alex anaendelea kwa kusema kwamba viongozi waliopo kwenye bodi ndio wanaopambana kujichangisha na kuhakikisha timu inakwenda. Timu ikifanya vizuri, mashabiki wanatoa credit kwa Mo, lakini Mo yupo mbali na Simba. Simba inaendeshwa kwa fedha za CAF, udhamini na kujichangisha. Mo hatoi hela. Msimu kisha hela ambayo Mo anaitoa ni bilioni 2.4 katika bilioni 20 aliyowekeza, ambayo kiuendeshaji haitoshi. Legendi anatoa mafaili baada ya utafiti wake kuweza kukamilika. Huyo ndo Alex Luambano akizungumza kutokana na kile ambacho amekuwa akikiona kwa upande wa Simba, lakini pia akieleza baadhi ya vitu ambavyo amefanyia utafiti na kuona kwamba kuna tatizo ambalo lipo Simba, na tatizo lenyewe ni Mohamed Dewji Mo aweke hela, na anachokifanya ni kusubiria kina Mangungu na Try Again wafanye yao, kisha baadaye Timu ikifanya vizuri sifa zinaenda kwake, lakini ikifanya vibaya lawama zinabaki kwa Mangungu na Try Again. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_. Till next time.